Naam, wapenzi wafuatiliaji wetu wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, niwaamkie kwa maamkizi mema, niwaambie assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila shaka mjambo, mko vizuri na mnaendelea na majukumu yenu kama kawaida. Wagonjwa, Mwenyezi Mungu awaafu, awape nafuu na waponye kabisa. Wale ambao kwamba wana shida na mitihani mbalimbali, Mwenyezi Mungu awaondoshee ili tuweze kwenda sawa na kuwa sambamba na kuwa pamoja katika simulizi yetu hii pendwa ya Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Leo insha Allah tutaendelea katika simulizi yetu hii ambayo imekuwa ikipendwa sana katika dunia hii, Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya, na leo tutakuwa sehemu ya 31. Lakini ni muhimu sana kwa wale ambao kwamba bado hawaja subscribe, wao huwa wakisikiliza na kupita tu. Hebu jitahidi kusubscribe ili uwe ni mdau na uwe mwanafamilia ambaye tukituma tu habari hizi na nyingine basi ziweze kukufikia moja kwa moja. Wakati tunaendelea na hii season, kuna watu wengine bado hawajasubscribe, hebu subscribe. Na wale ambao kwamba wameshakwisha subscribe, na kushukuru na asante kwa kufanya hivyo na kukubali kuwa mmoja kati ya wanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Ama pia ni washukuru wale wote ambao wanatutia moyo kwa namna moja au nyingine, wakituambia tuendelee na tukipambana, na wengine hufanya hata kutupatia zawadi kabisa. Wallahi Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Kuna watu wanasafiri kutoka katika nchi za mbali za magharibi huko, wanakuja kwa sababu ya kuniona tu, na wengine wametuletea zawadi mbalimbali, wengine wametuahidi zawadi mbalimbali. Ni kwa sababu wanafurahishwa, tunatiana moyo. Yaani ni just kutiana moyo katika hili jambo ambalo tunaliendea. Ijapokuwa kuna wengine uponda, wengine si muda, si imefanyaje. Yaani kila hatufanani binadamu, lakini nawashukuru sana wale ambao kwamba wanatutia moyo kwa namna moja au nyingine na kuonyesha kwa pamoja na sisi. Kisa hiki kitaendelea kupatikana mpaka pale ambapo aidha chenyewe kitamalizika au sisi tutamalizika katika dunia. Lakini insha Allah tunakuomba tuendelee kuwa pamoja. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika kila jambo linalotuendea mbele yetu. Unapotaka kuwasiliana na mimi, tumia namba ya simu 0713 20 50 10. Hii ndiyo namba kubwa ambayo twaweza kuwasiliana. Bali unataka kufanya chochote, unataka kuagizia dawa katika nchi mbalimbali, unataka kuagizia dawa katika mikoa mbalimbali, uko Dar es Salaam, uko nje ya Dar es Salaam, tuwasiliane kwa namba hiyo, alafu tutakuelekeza utaratibu namna gani unaweza ukaipata dawa yako. Tunawashukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja. Tupo katika sehemu ya 31, Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Na sasa tuianze rasmi. Kabla ya kuiangazia rasmi sehemu ya 31, turudi kwanza tuangalie sehemu ya 30 mambo yalikuwaje. Sehemu ya 30 tulishia pale ambapo Ozi na Fatani wanaelekea, wanataka kwenda kule aliko Yusuf, lakini wakagundua kwamba kuna kiumbe anawafuatilia, tena ni jini mwenzao, inaonekana yupo nyuma yao, nyuma ya mpango wao. Na ndio maana sasa Ozi akamwambia Fatani wajaribu kubadilisha mwelekeo, yani wamchenge yule jini ili wampoteze, wasijue wapi wanapoelekea. Walifanya hivyo, lakini tuliona kwamba aliyekuwa anawafuatilia alikuwa ni Artham, ambaye alikuwa anataka kujua mustakabali wa Yusuf ili arudi akamwambia Malilo, ikiwezekana wajue namna gani ya kuweza kumsaidia. Sasa na tuendelee. Ozi akamwambia Fatani, wewe nenda kulia, mimi napita kushoto. Hapa tutamchanganya na tutamkamata tujue ni nani. Wakiwa spidi kali angani, ghafla Artham akahisi haoni kitu mbele yake. Hali hiyo ilimchanganya sana. Akaamua kurudi alipo Malilo na kumpa mkanda kama alivyousikia. Malilo alisikitika sana kwa taarifa ile, akasema, masikini rafiki yangu, sijui amepatwa na balaa gani, sijui atakuwa wamemfanya nini. Artham akamwambia, nataka nifanye mpango nikamweleze Nahir juu ya mchezo huu mchafu anaochezewa. Yote hii ni kwa sababu wanataka Nahir aolewe na Fatani. Malilo akamwambia, hapana, usifanye hivyo. Ukifanya hivyo utasababisha uhasama mkubwa sana. Muhimu wewe fuatilia mpaka ujue wapi alipo. Tutaenda kumwokoa tumpeleke kwa Nahir, hapo tutakuwa tumemsaidia sana. Kwa upande alipo Yusuf, alikuwa hajiwezi, yuko hoi. Kila akipata fahamu kidogo tu wanampa tena kile kinywaji cha Rafmar, yani humwachia kiasi cha kupata kula na kupumua. Kisha wanamkandamiza na kinywaji. Hali ilikuwa mbaya sana.
Alikuwa kama zezeta fulani hivi asiyejiweza kwa lolote. Hakika ulikuwa ni mtihani mkubwa sana kwake. Nahir alikuwa hana raha, muda wote ni kulia tu. Kipindi chote hicho Fatani ndo alikuwa liwazo lake pekee. Kila mara alikuwa karibu yake na kumwambia kuwa usijali malkia wetu, nitahakikisha na kwenda mbio zangu zote mpaka umpate mume wako. Fatani ni mnafiki anayeongea haya kwa Nahir huku anajua nini alichokuwa anakifanya. Nahir akamwambia, tatizo sio kumpata tu, bali hizi sherehe zinazokuja itakuwaje? Nani atakayekuwa na mimi kama mfalme wa kuendeleza himaya? Hicho ndicho kinachonitatiza, na mimi chaguo langu ni Yusuf. Kwa nini namkosa Yusuf wangu? Fatani anaumia akisikia maneno yale, lakini anajikaza tu. Akamwambia, tutafanya mpango ipelekwe mbele mpaka atakapopatikana Yusuf. Nahiri akasema, Fatani, usiwe kama huzijui sherehe hizi, haziwezi kupelekwa mbele hata kutokee dharura gani. Ikipangwa imepangwa tu. Maskini Yusufu wangu, uhali gani uko ulipo? Nahir akaanza kutokwa na machozi. Ozi alipofika kwenye himaya yake, tukirudi kwa upande wa Ozi, alipofika kwenye himaya yake akaitisha kikao cha dharura na kusema, enyi wapendwa wa himaya hii tukufu, hakika mimi ndiye malkia wenu na Malilo ndiyo mfalme wenu. Endapo yoyote kati yenu atakayetaka kuisaliti ngome na himaya hii, hasa kwenda kinyume na amri zetu, adhabu yake itakuwa ni kifo tu. Kutoa siri za himaya au kuipeleleza himaya ni kujitafutia kifo tu. Yupo jini ambaye anataka kunifuatilia na kujua nafanya nini naenda wapi. Natoa onyo, ni marufuku kufanya hivyo. Yeyote atakayejaribu, narudia tena, kifo kitamhusu. Sina la ziada, tawanyikeni. Majini walishangaa sana. Majini wakaanza kukaa vipembeni na kuanza kujiuliza, hivi huyo anayemfuatilia Malkia Ozi ni nani asiyejitaka na kujipenda? Jaribio la kwanza la Ozi kwenda kumwona Yusufu lilishindikana. Walipanga siku nyingine, lakini safari hii Fatani alimwelekeza Ozi sehemu ya kukutana. Alimwambia, nimegundua kitu. Tukiondokea hapa tulipo tutapata tabu sana kuweza kufika, maana huyu jini inaonekana bado ataendelea kutufuatilia. Sasa nina wazo namna gani tunaweza tukafika kule. Ozi akamwambia, ni wazo gani hilo? Hebu niambie. Fatani akasema, nashauri tusiondoke pamoja na pia tusitumie maumbile na nguvu za kijini, itakuwa rahisi kufuatiliwa. Isipokuwa naomba tukutane katika mabasi ya stendi za gari za Bagamoyo, tukapande daladala wanazopanda wanadamu wa kawaida. Ozi aliona ni wazo zuri, wakakubaliana. Fatani akaamua kuchukua umbile la Yusuf na Ozi akachukua umbile la Nahir, wakiwa kama binadamu wa kawaida. Wakakutana makumbusho, wakakuta gari ziko foleni, ndipo wakapanda gari moja inayoelekea Bagamoyo. Wakiwa ndani ya daladala, konda aliyekuwa anachukua nauli alikuwa ni rafiki wa Yusufu. Waliwahi kufanya kazi katika daladala moja kipindi kile Yusufu anapiga debe, walikuwa wanafanya kazi katika daladala ya bosi mmoja. Hivyo yule konda kumwona Yusuf akastuka sana, akajua ndiye yeye. Konda aliyekuwa anachukua nauli alikuwa ni rafiki wa karibu sana wa Yusufu wa siku nyingi sana. Tangu Yusufu anapiga debe, walikuwa wanapiga debe pamoja katika gari za bosi mmoja. Alipomuona alimchanganya sana na kumwambia, "Dah, mwana Yusuf, ndio wewe ndugu yangu? E bwana, kitambo sana mwana hatujaonana. Ah, unaenda wapi ndugu yangu huku?" Fatani akastuka, lakini kwa sababu alijua amechukua umbile la Yusuf, ikabidi tu alazimike kwenda sawa na anachokisema yule konda. Akamwambia, ah, naelekea Bagamoyo ndugu yangu, mara moja kuna site naenda kuitazama. Konda akamwambia, da, mwanangu, siwezi kuamini, yaani siku nyingi kitambo ndugu yangu, halafu mambo yako super siku hizi ujue. Nashangaa kukuona hapa wakati wewe mzee wa kubadilisha magari tu na viyoyozi. Sasa leo vipi uko hapa tena unapanda daladala mwanangu, au ndio ushafulia? Maana kuna kipindi nilisikia mwanangu unatembelea nyota za majini mwana, nilisikia unatumia mapesa ya majini, una hela za majini tu mwanangu, au ndio washakurostisha? Maana majini nasikia ukiwazingua tu.
Wanachukua mali zao, wanakuacha fukara kama zamani. Fatani akajibu kwa niaba ya Yusuf akasema, hamna bana, mbona majini wako poa tu, kisha mimi sina mali za majini bana, mimi nimepambana mwenyewe ujue ndugu yangu. Konda akamwambia, wapi, sema nini ndugu yangu, mali za majini mimi mwenyewe nazitafuta, yaani nikiwapata majini wakinipa mali mimi nachukua mali, isipokuwa majini wanatakiwa waweze tu, wakikupa mali ukishaona tu ukishakuwa sawa, fasta unamtafuta sangoma, anaenda kukufunga ili wale majini wasikusogelee. Lakini wewe tatizo lako unaonekana ulipokuwa na mali za majini ulijisahau, ukajua utaishi nao milele. Majini washenzi tu, majini hawana maana. Majini akikupa mali unapiga, alafu unaenda kuwafunga, unawatia marufuku wakusogelei. Mbona masangoma wako wengi tu ambao wewe ukienda au ukiwafunga majini wakusogelei na mali zao umechukua. Wewe ulibugi mwanangu, ila sio mbaya. Vipi shemu iko wapi? Maana nasikia ulioa mtoto mkali wa Kiarabu. Shemu iko wapi? Fatani akageuka akamtazama Ozi, kisha akasema, shemu wako huyo hapo siti ya nyuma. Wakati wanaendelea na stori zao, kuna mama mmoja mtu mzima kidogo wa makamo akiwa karibu na Fatani akasema, Konda, mnaweza mkaacha hizo stori zenu za majini majini mkazungumzia vitu vingine? Konda akamwambia, mama, kwani vipi? Si tunakumbushana maisha yetu tu kitambo, sijaonana na huyu mwana siku nyingi sana, ila basi siwe kesi. Kwani vipi mama? Yule mama akasema, mnajua wakati mnazungumza hizi habari zenu za majini majini, mimi najisikia vibaya sana, sijui najielewa vipi, na inaonekana huyu kaka huyu anazo kweli mali za kijini, na kama hana mali za kijini basi atakuwa anahusiana na majini. Haiwezekani najisikie hivi ambavyo najisikia, kuna kitu ndani ya moyo wangu nahisi. Pale pale Ozi alivyoona vile akamwambia Fatani, mume wangu, tunashuka kituo kinachofuata. Wakati anamwambia tunashuka kituo kinachofuata, ndio kwanza walikuwa wamefika mlingotini. Konda akamwambia, Shem, si mmesema mnafika Bagamoyo? Ozi akasema, sio Bagamoyo mjini, tunafika hapa hapa Shem, asante sana. Wakateremka. Kiukweli waliogopa sana hali alionayo yule mama, walijua mama anaweza kupandisha na kuwaumbua. Wakaamua kushuka kituo hasa hata sio cha kwao, wakapanda gari nyingine mpaka wakafika sehemu husika. Wakaingia katika lile jengo. Ni jengo ambalo lilikuwa kama gofu lililochoka sana. Wakamkuta Yusuf amesinzia tu kama teja, amedhoofika sana. Ozi alimwonea huruma kwa sababu anampenda Yusuf, alimwonea huruma. Ndipo akaingiza mkono kwenye mkoba wake akatoa kichupa chenye dawa ya tarbiti, mchanganyiko wa miti saba ambayo tumeieleza vizuri katika chaneli yetu hii na tukaeleza faida yake mtu anapopata miti hiyo saba akinywa na kutumia kwa ajili ya maradhi mbalimbali, namna gani inaweza kufanya kazi. Na bahati nzuri watu wengi wameshachukua dawa hii, wameagizia na wametumia, na wengi wamesema alhamdulillah, dawa imewasaidia waliokuwa wamebanwa na kudhurika na hatari katika maradhi, Mungu amewasaidia, sasa wako vizuri kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo akachukua dawa ile Ozi akaamuru apewe Yusuf ili aondokane na vile vitu vilivyomdhuru alivyokuwa amekula kupitia Rafmal. Hata wewe ndugu unayenifuatilia, ukipata miti hiyo saba unaweza ukapata nafuu katika maradhi yako yanayokusumbua, ikiwa ni maradhi ya kula vitu usingizini, ikiwa ni maradhi ya kichawi, maradhi ya aina yoyote ambayo yanakusumbua, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Una uvimbe ndani ya tumbo lako usioeleweka eleweka, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Safari zako haziendi vizuri, yani wewe katika safari ya chakula cha usiku na mke wako na mume wako hamwendi sawa, mkiipata miti saba Mungu atawasaidia, itaweza kuwaweka sawa katika mambo yenu. Yusuf alipopewa ile miti saba anywe, kama dakika kadhaa hivi, Yusuf akaanza kurudisha fahamu zake taratibu taratibu. Ndipo alipoangalia vizuri, Ozi akawa amerudisha umbile lake, akawa ni Ozi sasa mwenyewe. Yusuf alipoangalia akamwona aliye mbele yake alikuwa ni Ozi. Akasema kwa sauti ya taabu sana, akiwa anajivuta katika kuongea kama teja fulani hivi au kama zezeta fulani hivi, akawa anasema, Ozi, kwa nini unanifanyia hivi? Aliongea kwa sauti ya tabu. Ozi akamwambia, hapana Yusuf, mimi sijakufanya chochote, bali mimi nimekuja hapa kukusaidia. Ukweli ni kwamba Nahiri ndiye aliyekufanyia hivi, ameamua kutese.
Kwa kuwa anataka kuolewa na jini mwenzie, na wewe umekuwa king'ang'anizi, ndo amekupa sumu maalum, akaja kukutupa huku. Mimi ndiye niliyekuokota na mpaka sasa naendelea kukuhudumia. Ozi akatia fitna mpaka Yusuf akakubali kile anachokisema Ozi. Ozi akamwambia, nitakupeleka mwenyewe ukamwone Nahiri anavyoolewa. Hapo ndipo utakapojua kuwa Nahir sio kiumbe mzuri. Utaamua mwenyewe baada ya kujionea. Wiki ijayo ndiyo sherehe ya harusi ya Nahir na Fatani. Maamuzi unayo mwenyewe. Tuachane na huku. Kwa upande wa Nahir, maandalizi ya sherehe yalikuwa yanaendelea. Mzee Kaisi anatakiwa achague kijana wa kurithi himaya yake. Yusufu hayupo. Mzee Kaisi kachanganyikiwa. Nahir alikuwa mpole sana, analia tu muda wote. Artham alikuja kwenye ngome ya kina Nahir na kuomba azungumze na Nahir. Alipofika akawa anamtafuta Nahir kwa sababu hajui Nahir anaishi katika kasri gani. Nini kilitokea baada ya Artham kufika kumtafuta Nahir? Je, wataonana na atampa ukweli huu, na Nahir atachukua maamuzi gani endapo atapewa ukweli kama huu? Tukutane katika episodi ijayo ambayo hapo hapo usitoke, nitakuunganishia. Haya ni maombi yenu wapenzi wafuatiliaji, na nimeamua kuziunganisha, na ndio maana wakati mwingine tunachelewa kuzileta hizi kwa sababu tumeamua kuziunganisha na sio kazi rahisi kama mnavyofikiria. Kwa hiyo tunawaletea episodi inayofuata, lakini kabla hatujamalizia, na kusihi wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya mchezo huo sasa hivi. Hebu subscribe ili uwe wa kwanza kupata visa hivi na vingine moto moto. Na tunawatangazia baada ya hii kuna season nyingine inakuja inaitwa Mganga na nguvu ya mganga na nafsi iliyodhulumiwa. Hii itakuwa ni kama season 2 ya hii Ukipendwa na Jini, maana tutaangalia maisha sasa ya mtu fulani ambaye tutamuona katika kisa hiki alivyokuwa amepambana katika jambo hili mpaka ikafika mahala na yeye akapata nafasi. Yule ustadhi ambaye tunamuona anafanya mambo yake, na yeye tutamuona katika season ya pili ambao alikuwa anapambana na mambo mbalimbali. Imradi wewe unatakiwa kuendelea kuwepo hapa. Namba yangu ya simu ni 0713 20 50 10. Sasa na tuendelee. Lakini kabla hatujaendelea, tujikumbushe tulipoishia. Tuliishia hapo ambapo Artham alikuja kwenye ngome ya kina Nahir na kutaka kuzungumza na Nahir, akawa anamtafuta tafuta. Sasa na tuendelee. Artham wakati anaendelea kumtafuta tafuta Nahir, ndipo akakutana na jini mmoja wa kina Nahir. Yule jini akamuuliza Nahir, Artham akamuuliza yule jini, samahani mheshimiwa, namtafuta mtu anaitwa Nahir, naweza namtafuta kuna mtu namtafuta anaitwa Nahir, naweza nikampata wapi? Kwa kuwa yule jini alimuona huyu Artham ni mgeni, hamuelewi machoni pake hajawahi kumuona, akamwambia, wewe ni nani na hata unamtaka malkia wetu? Artham akasema, naitwa Artham, ni binti wa kiruhani, nina shida muhimu na Nahir. Yule jini akamwambia, ngoja nikupeleke mahala alipo. Wakati wanaelekea kufika katika kasri alimo Nahir, mlangoni wakakutana na Fatani. Yule jini alikuwa anamuongoza Artham akamwambia, ukitaka kumkuta Nahir, habari zote za Nahir anazijua huyu bwana mkubwa. Kwa hivyo muulize huyu, yeye ndiye atakupa mwongozo na mwelekeo wapi alipo Nahir. Fatani akamwambia, karibu binti, we ni nani na nikusaidie nini? Hakika Artham na Fatani hawajuani, hivyo Artham aliamini kila aliyopo pale ni mwema tu. Akasema, mimi naitwa Artham, ni binti wa mfalme wa Ruhani, nina ujumbe nataka kumpa binti Kais ambaye ni Nahir. Fatani akamuuliza, huo ujumbe unahusu nini? Artham akamwambia, ni mambo ya kawaida tu, lakini unamuhusu yeye mwenyewe Nahir. Kwa hiyo naomba kuongea naye moja kwa moja kama hutajali. Fatani akamwambia, hivi unajua kama Nahir anaumwa, ana matatizo ya kisaikolojia, hivyo haruhusu mtu yoyote kumsumbua. Kama hutajali niambie na mimi nitamfikishia, maana kwa sasa Artham amepumzika. Kwa sasa Nahir amepumzika.
Artham bila ya kujua athari ya kile anachokifanya, alikuwa anataka afanye haraka haraka ili awahi kurudi asije akastukiwa kule Ozonia kwamba hayupo. Bila ya kujua kile anachokifanya, Artham alianza kumwambia Fatani kila kitu anachokijua kuhusiana na mchezo unaochezwa na akina Ozi. Fatani akamwambia, sawa, nimekuelewa. Wewe nenda, nitamwambia ujumbe huu, na hii ni taarifa nzuri itakayoamsha matumaini mapya kwa malkia wetu Nahir. Artham hakuweza kuonana na Nahir, ila aliamini ujumbe umemfikia. Alirudi ili akaonane na Malilo. Alipofika tu kukaribia kwenye himaya ya Ozonia, Artham ghafla akasikia harufu mbaya mfano wa gesi inayovuja. Artham wakati anajiuliza hiki ni kitu gani, akadondoka na kupoteza fahamu. Baada ya masaa takriban mawili hivi, Artham aliamka, fahamu zilipomrudia akajikuta yupo kwenye chumba maalum. Tena chumba kile kina baridi kali sana, tena ni baridi la barafu. Artham alipiga kelele akasema, naombeni msaada, naombeni msaada, ni nani yuko hapa nifungulie? Wakati akiendelea kulilia msaada, ndipo akasikia sauti kwa nje ikisema, nje ya kile chumba ikisema, kuwa mpole binti, ni mimi Ozi ndiye niliyekuweko hapa. Je, unahitaji msaada wangu au unahitaji msaada wa Nahir? Artham akauliza, wewe Ozi, kwa nini unanifanyia haya? Ozi akamwambia, himaya yangu haiwezi kusalitiwa hata siku moja. Niambie, ulienda kufanya nini kule kwa akina Nahir? Sasa kumbe, ndugu mfuatiliaji, wakati Artham ameenda kule akakutana na Fatani, wakati anarudi Fatani aliwasiliana na Ozi akamwambia kwamba Artham amekuja huku, akamweleza kila kitu. Kwa hiyo akamtumia ujumbe Ozi akamwambia mdhibiti haraka sana Artham kabla hajaleta athari yoyote. Na ndio maana Artham aliweza kukamatwa na Ozi. Wakati anarudi, taarifa zake zilikuwa zimeshafika kwa Ozi. Ozi akamwambia, kwa taarifa yako, habari zako zote ninazo. Umeenda kwenye himaya ya kina Nahir, eti umekwenda kuwaelezea habari zetu jinsi tulivyomfanya Yusuf. Sasa ninachokwambia, wewe na Yusuf njia yenu moja, nyote mtakwenda kuzimu. Sitokusamehe Artham, kifo chako kimeshafika. Wakati huo Artham alikuwa anatetemeka kwa baridi kali lililomo katika chumba kile. Ndugu mfuatiliaji, nikwambie tu kwamba majini wengi hawapatani kabisa na baridi. Yaani sehemu au nchi zenye baridi kali ni nadra sana kuwaona majini wanaishi huko. Majini wanapokutana na baridi kali huwa kama ndege vile, wanapokutana na baridi wanakufa kufa ovyo, na hii ni kwa sababu ya maumbile yao yametokana na moto, na kama tunavyojua moto haupatani na maji, haupatani na vitu vya baridi. Hivyo Artham aliumia sana kutokana na chumba kile kuwa na baridi kali sana, na hii imethibitika katika vitabu mbalimbali vya wataalamu wa mambo ya majini. Imethibitika kuwa hata huku duniani katika nchi ambazo zina baridi kali sana, ni nadra sana watu wa nchi hiyo kupatwa na maradhi ya majini, hasa wale majini halisi. Ukiwaona watu wa nchi hizo, kwa mfano nchi za magharibi ambazo zina baridi kali sana, baridi lao mpaka la barafu, ni nadra sana majini kuishi huko, na ndio maana ni nadra kuathirika na maradhi ya kijini. Mara nyingi watu wa nchi za magharibi huwa wanarogana, wachawi wapo wa kuweza kurogana na kuharibiana mambo yao. Majini wachache sana, sisemi hakuna kabisa, wako majini wachache sana ambao waliozoea tu hali za kule, kama vile sisi huku duniani kuna Waafrika ambao wamezoea kuishi katika sehemu za joto. Sasa mtu anapokwenda Ulaya siku za mwanzo mwanzo anapata tabu sana, lakini baadaye anakwenda anazoea yale mazingira. Basi majini kuishi katika maeneo hayo ni tabu sana, na ndio maana watu wa Ulaya wa magharibi ni nadra kumkuta mtu anaathirika na majini, mara anapandisha mara na nini. Hasa hawa majini wa kupanda vichwani ndio ni nadra sana kuishi katika maeneo hayo. Wao wataathirika na majini wengine wengine tu. Ukimwona watu wa magharibi wanaoishi katika sehemu ambazo zina baridi kali, ukimwona anaathirika na majini, mara nyingi hao majini yanakuwa ni ya kutumwa, yameagiziwa kina Jaluushi, kina Namushi, kina Umulaila, kina Umumuldam, na majini wengine wanakuwa wametumwa kwa ajili ya kuharibu labda biashara zake, kwa ajili ya kuharibu labda shughuli zake, kwa ajili ya kumtia maradhi, kwa ajili ya kumfanya asizae, kwa ajili ya kumfanya asipate kazi, kwa ajili ya kumtia muwasho. Mtu anakuwa anawashwa, anawaka moto katika mwili wake, kusikia kizunguzungu. Hayo yanaweza yakafanywa na binadamu. Na jambo ambalo pengine unaweza ukalishangaa, ni kweli binadamu anaweza kutengeneza jini? Nakwambia ni kweli binadamu anaweza kutengeneza jini, lakini jini anayetengenezwa na binadamu sio wale majini halisi ambao Allah anawatengeneza, ni majini mfano wa kivuli. Ni kama unavyoona binadamu leo anavyotengeneza robot likawa linaweza kumhudumia mtu, au zinapotengenezwa ndege za kivita ambazo hazina rubani, mtu kakaa Marekani anaisukuma ndege Afghanistan, haina rubani na inakwenda kupigana vita na inarudi. Basi ndivyo hivyo hivyo mtu anakaa Tanzania au anakaa Kenya au anakaa Uganda au anakaa nchi yoyote ile. Kuna jamaa yuko Ulaya, yuko Marekani, yuko Michigan, yuko wapi, anataka kule asifanikiwe. Pengine anataka huyu mtu akirudi Tanzania awe kama wao tu, achekwe, watoto wake pengine hawana la kufanya, hawana mbele, hawana nyuma. Sasa ameamua yule bwana akirudi mtoto wa fulani na yeye aonekane hana mbele, hana nyuma. Ndo mtu anakaa huku Tanzania anamtengeneza huyu jini kinyamkera katika mazingira fulani ambayo tunavyoendelea katika episodi hizi uko mbele ya safari, hasa katika season yetu mpya ya mganga na nguvu za mganga na nafsi iliyodhulumiwa, tutakuonyesheni namna gani hawa watu wanavyotengeneza majini, wanatumia mbinu gani na wanafanya nini mpaka jini anatengenezwa na kutumwa sasa na kuwa ni kama kiumbe. Hatiwi roho wala hawana uwezo wa kutia roho, bali kuna namna ambayo inafanyika. Maelezo haya ni muhimu kuyaweka kwenu ndugu wafuatiliaji, ili muweze kuelewa hichi kisa namna kinavyoendelea na kuondoa maswali. Nikileta tu kisa kilivyo, watu wanaweza kuuliza, jamani, kwani mtu anaweza kutengeneza jini kweli? Ndio maana nayajibu kabisa ili kuondoa maswali kama hayo. Kwa hivyo Artham alikuwa katika chumba chenye baridi sana. Majini hawawezi baridi kama tulivyowaambia, na ndio maana utakuta nchi za magharibi huko watu ni mara chache sana kuathirika na majini, na utakuta nchi za falme za Kiarabu na nchi za Afrika na nyinginezo watu huathiriwa sana na majini. Kwa nini? Kwa sababu ni nchi za joto na ndio majini wanakwenda na hali hizo. Saudia huko, si Omani, si Qatar, si wapi, sehemu zenye joto kali sana, mara nyingi majini watu wanaathirika sana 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 kwa sababu ya ile hali ya hewa. Mungu atunusuru na vitimbi vya majini. Wakati Artham yupo kwenye wakati mgumu, anapigwa na baridi, ndipo Garnush akaja kwa Ozi na kumlaumu juu ya hili jambo analolifanya. Akamwambia, Ozi mpendwa, hiki kitendo unachokifanya cha kumwadhibu Artham kwa kiwango hiki sio kizuri. Kumbuka huyu ni binti mfalme wa Ruhani mwenyewe. Je, Ruhani akisikia unadhani atakuelewaje? Ozi akasema, huyu ni msaliti, tena nampa adhabu hii mara mbili. Kwanza amenisaliti kwa Malilo, pili anataka kutoa siri zetu kwa akina Nahir. Unadhani kama asingekuwa Fatani yuko kule ingekuwaje? Si Nahir leo angekuwa anajua kila kitu kinachoendelea? Si angeamsha fitina nyingine huyu? Si ndio ingekuwa vita hivyo unavyoviogopea hapa? Si ndio vingetokea? Huyu hana adabu, kwa hiyo anastahili adhabu hii, na hapa sitomtoa mpaka kifo chake kimkute hapa hapa. Garnushi akamwambia, hapana, usifanye hivyo, na kusihi mtoe, kisha tumpeleke kwa mfalme wa Ruhani, tumweleze makosa yake, na yeye ndio atajua hukumu yake ya kumpa, vinginevyo ni hatari uifanayo Ozi. Ozi aliposikia vile, akaamuru Artham atolewe kwenye kile chumba cha barafu, lakini hali yake ilikuwa mbaya sana, hata rangi ilishaanza kubadilika. Ozi akamwita kuhani mkuu na kumweleza kilichojiri. Kiukweli kuhani mkuu alikuwa hapendezewi kabisa na mambo anayoyafanya Ozi, hasa ule uchokozi ambao anaofanya dhidi ya himaya ya kina Nahir. Ila Ozi mwenyewe alikuwa anaona sawa tu anayoyafanya. Kuhani hakuwa na namna, kwa sababu mamlaka yote alionayo Ozi yalikuwa yeye ndo anaendesha kwenye himaya yao, na mambo yaliokuwa yanamkera zaidi yule kuhani ni ule uchokozi anaofanya Ozi dhidi ya himaya ya kina Nahir. Kuhani anaujua uwezo wa kina Nahir, naye hofu yake kubwa haikuwa kwa Nahir, bali aliwahofia sana Subiani akina Maimuna, maana anajua mtiti wao pindi wakianzisha. Hivyo kuhani naye alimlaumu sana Ozi, japo aliona na Artham pia naye ana makosa, lakini alimlaumu zaidi Ozi kwa kuwa anafanya mambo bila ya kufikiria athari ya baadaye. Ndipo kuhani mkuu akasema, Artham ameathirika sana, Mpeni unga wa Khaizaran ajifukize na nyingine anywe kidogo, kisha mumpake mafuta ya rawanda. Mafuta ya rawanda ni mafuta muhimu sana kwa watu walioguswa nje, kwa sababu sihiri za kijini ziko za aina mbili. Kuna sihiru dakhili na kuna sihiru khariji. Kuna sihiri za ndani ya mwili na kuna sihiri za nje, alafu kuna sihiru mushtarika, alafu kuna sihiri za kushirikiana katika zote mbili. Tunavyoendelea tutakuja kukwambieni hii ndo ipi na hii ndo ipi. Kuna mafuta maalum yanaitwa mafuta ya rawanda. Akasema mpakeni ya mafuta ya rawanda. Hizi ni dawa maalum sana, huwa zinatumiwa hasa kwa mtu aliyeathirika na nguvu za kijini au kichawi au kijicho. Unapopata dawa hizi, siri haiwezi kukaa mwilini mwako. Hata maradhi ya kudhoofu mwili pia hayawezi kukusumbua kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Pale pale wakaja majini ambao ni wasaidizi wa yule kuhani, wakatia khaizarani kwenye mafuta ya nazi, wakawa wanampaka mwili mzima. Nyingine walimtilia kwenye maji ya vuguvugu akanywa. Baada ya dakika kama 30 hivi wakamuingiza kwenye chumba maalum akapumzike, huku wamemwekea ulinzi mkali, ni kama alikuwa yuko gerezani hivi. Lakini hali yake haikuwa nzuri sana. Baada ya wiki moja alirudi kuwa fiti. Hapo kuhani mkuu wa Ozonia akasema ni lazima tumchukue Artham tumpeleke kwa mfalme wa Ruhani tukamshtaki huko. Alitoa ushauri ule kwa kuwa alimwonea huruma sana Artham. Alijua kabisa kwamba Artham akibaki pale hawezi kuwa salama, ila Ozi anaweza akafanya chochote. Bahati nzuri rai yake ilikubaliwa na watu wote. Ndipo wakamchukua Artham wakampeleka kwa mfalme Ruhani akasomewe mashtaka yake. Tukiachana na huko kwa kina Ozi, turudi upande wa kina Nahir. Maandalizi ya sherehe ya Ghabuti yalipamba moto. Kila kona kulianza kuwekwa mapambo, na mapambo ya majini mara nyingi huwa ni madhahabu, lulu, almasi, marjani na kadhalika, na madini mengine ambayo huku kwetu duniani bado hatujayavumbua, ambao wao tayari wanayatumia. Kulipambwa kukapendeza. Nguo za lulu na marjani ziliandaliwa kwa ajili ya Nahir na atakayekuwa mume wake. Hakika furaha ilitawala kwa majini wengi wa Nahir, ila mambo yalikuwa tofauti kidogo kwa Nahir mwenyewe. Nahir alikuwa mnyonge sana, kila siku alikuwa analia tu. Nahir mara nyingi alikuwa anapenda kukaa peke yake, hana la kufanya. Mawazo yake ni juu ya mume wake Yusuf. Lakini Fatani alikuwa anajitahidi kusogea karibu yake, akijifanya kumliwaza na kumtia moyo, kuwa anamwambia kwamba yeye atapambana kwa uwezo wake wote mpaka Yusuf apatikane kabla ya tukio. Lakini Nahir alikuwa kama hamuamini fulani hivi. Kwa hali hiyo ilipelekea Nahir kupenda kujitenga na kukaa peke yake. Siku moja Nahir akiwa amekaa kwenye kasri lake lililojengwa kwa vioo vitupu, akiwa anatazama samaki kwa nje, ametulia sana. Ndipo akaja jini yule aliyempokea Artham kwa mara ya kwanza wakati anaingia anamtafuta Nahir mpaka akampeleka kwa Fatani. Yule jini aliyempokea Artham akaja alipokuwa amekaa Nahir, akamwambia, ewe malkia wangu, nikuhudumie nini? Nahir akamwambia, niletee sharbat. Yule jini akaenda kuchukua kinywaji cha sharbat, kisha akamuuliza, malkia wangu, bila shaka mgeni aliyekuja pengine amekupa taarifa iliyokupa faraja. Nahiri akashangaa, akamuuliza, kuna mgeni yoyote amekuja hapa? Yule jini akasema, malkia wangu, kuna binti alikuja kutoka Ruhani, akasema ana ujumbe maalum kukuhusu. Nilipokuwa namleta kwenye kasri lako ili uonane naye, nilikutana na Fatani. Yeye ndiyo alimpokea na akasema atakupa taarifa kwa niaba yako, atachukua taarifa zako na atakupa wewe, kwa kuwa ulikuwa umelala. Nahiri akamwambia, mbona sijapewa taarifa hizo? Na je, wewe ulisikia walichokuwa wanazungumza? Yule jini akasema, kiukweli malkia wangu, sikusikia walichokuwa wanazungumza, ila baada ya pale nilimsikia Fatani anawasiliana na Ozi, nikasikia kama anamwambia amdhibiti yule binti, jina lake nadhani alikuwa anaitwa Artham. Nikasikia Fatani anatoa maagizo Ozi amdhibiti yule binti. Baada ya hapo sikijua kinachoendelea tena. Nahiri akamwambia, nimekusikia, unaweza kwenda. Yule jini alipoondoka, Nahiri alimuita Fatani akamwambia, Samahani mheshimiwa, nina mazungumzo na wewe. Fatani alisogea na kusema, na kusikiliza ewe malkia mrembo Nahiri binti Qais. Nahiri akasema, kuna jambo nalihisi hapa, naomba ushirikiano wako tafadhali. Fatani akamuuliza, ni jambo gani tena ewe malkia wangu? Nahiri akasema, kuna mgeni alikuja kutoka Ruhani, jina lake anaitwa Artham. Alikuwa na shida na mimi, akakutana na wewe, mukaongea mlioongea, na baadaye akaondoka, hukunipa taarifa yoyote. Badala yake umemwambia Ozi amdhibiti yule mgeni. Nataka unambie mgeni yule alikuwa anataka nini, na alikuwa ni nani, na kwa nini hakunifikia mimi na badala yake alikufikia wewe, na kwa nini ulipokea taarifa kutoka kwake na hukuniambia chochote kinachonihusu, na kwa nini umwambie Ozi amdhibiti mgeni yule? Nataka majibu kutoka kwako. Doh, nini kiliendelea? Ndugu yangu, nikusihi usiache kusubscribe katika channel yetu hii kwa ajili ya kuendelea kupata mambo mazuri na matamu yatakokuwa yanaendelea hapa. Tutaendelea katika episode inayofuata tuone nini alifanya Fatani baada ya kuambiwa maneno yale na nini kilijiri baada ya hapo. Hii ni stori nzuri sana ambayo itakufundisha mambo mengi na kukuelekeza uliokuwa huyajui. Muhimu, endelea kusubscribe maeneo hayo. Wale watu ambao hawajapata dawa zao zile za miti saba, wale ambao hawajapata dawa zao zile za Khaizarani, wale ambao hawajapata dawa zao zile za Annabati Munawwara, na waomba wawasiliane na mimi ili tujue utaratibu namna gani ya kufanya. Wale wanaozihitaji utapiga simu namba 0713 20 50 10. Ukishapiga simu hiyo utaelekezwa utaratibu namna gani ya kuweza kupata dawa zako. Insha Allah siku tatu zijazo, sasa hivi bado niko Dar es Salaam, lakini siku tatu zijazo mbele nitakuwepo katika mji wa Zanzibar. Kwa hiyo wakazi wa Zanzibari, nitakupenda nyinyi namba yenu kabisa maalum ambao tutakuwa tunawasiliana huko ili tupate kuonana. Wakazi wa Dar es Salaam wengi wengi wamekuja wameniona, wengine wakija kunipa pongezi, wengine wakitamani kuniona tu, wengine wakija na kuwa na shida zao mbalimbali. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tunaweza tukawasaidia pale ambapo Allah anatuwezesha. Basi inshallah tukutane tena katika episode nyingine ukiwa unaendelea kusubscribe. Jina langu naitwa Sheikh Abal Qasim, ndio umaarufu wangu. Naomba sasa tupate dua yetu kama namna ilivyokuwa desturi yetu. Chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako ili tuweze kupata dua yetu. Bismillahi awwali, naandika na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayyan. Nashtaki dhofu lhali biamradhi wa fuqdani, takabali ya mannani, ewe kun fayakun. Ya Rabbi, katika sisi kila aliye na haja mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake mambo yawe sahalani, umjalie na faraja kila wakati ya badani. Takabali ya mannani, ewe kun fayakun. Ya Rabbi, yoyote anayetaka kutufanyia ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi huyo muangamize mithali ya Firauni, na shahada asitimize wala maji kikombeni, ikampalie na pumzi ya kauke cha ukuni. Takabali ya mannani, ewe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Kunywa maji yako, mengine jipake mwilini mwako. Tutakutana katika episode nyingine. Usiache kuweka komenti zako hapo chini, tutazipitia. Weka ushauri wako hapo, tutaufanyia kazi. Ukitaka kuwasiliana zaidi kwa namba hii nilokutajia 0713 20 50 10, utakuja katika WhatsApp tutawasiliana, ama kutumia ujumbe mwingine wowote ule. Mwenyezi Mungu atubariki na atengeneze mambo yetu na atupe mwisho mwema na aondoe maradhi na mashaka yanayotusumbua. Walafu wa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.